Wa IEBC. Na tutaendelea na taarifa zetu na mahojiano hapa, lakini tuangazie hii taarifa mwanzo, ambapo upinzani uligairi na kuchukua uamuzi uliotajwa kuwa wa busara pale kiongozi wa NASA Raila Odinga alipotangaza kwamba sasa wataenda katika mahakama ya juu kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta katika kiti cha urais. Wafuasi wa NASA kote nchini wameusifu uamuzi huo hadi kwenye mitandao, wakitumai kwamba ukweli utadhihirika mahakamani. Hebu tujikumbushe aliyoyanena Raila Odinga hapo jana kwenye taarifa hii ya Jeff Kirui.
Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vifaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Vifaranga vya kompyuta.
Muungano wa NASA hatimaye umeafikia kuelekea mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta.
We had said, and we had said that we will not go to court. But with the raid on civil society and determination to silence all voices that could seek legal redress, like the AfriCOG and the Kenya Human Rights Commission, we have now decided to move to the Supreme Court and lay before the world the making of a computer-generated leadership.
Raila Odinga akisema mpira sasa upo upande wa mahakama kujitakasa baada ya uamuzi wa mwaka 2013 ambao kwa mujibu wa upinzani ulikuwa na dosari.
Our decision to go to court constitutes a second chance for the Supreme Court. The court can use this chance to redeem itself, or like in 2013, it can compound the problems we face as a country.
Raila Odinga akishtumu IEBC akidai kuwa walishiriki kufanya visivyo kwenye uchaguzi mkuu kuhakikisha Jubilee inashinda kwa kutumia mbinu chafu.
Accepting such a crime for the third election in a row would irredeemably entrench the triumph of anti-democratic impunity and the permanent death of democracy. Future elections will be a sham. NASA shall not be party to it.
Aidha, Odinga ameelekeza kidole cha lawama kwa waangalizi wa uchaguzi akisema walifeli jukumu lao, hususan baada ya ripoti zao kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.
We also have the no less bizarre situation where some observers grossly violated their mandate and started calling upon NASA to concede even before the IEBC officially announced the election's outcome. Shame on them.
Na baada ya machafuko yaliyoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ngome za NASA, Raila Odinga ametoa wito kwa wafuasi wao kudumisha amani, japo akitoa agizo la kuandaa maandamano mbalimbali yakiwemo kukesha na maombi.
We will preach peace, and we have done so. But we will uphold our rights to assemble and protest. We shall hold vigils, moments of silence, beat drums, and do everything else to peacefully draw attention to the gross electoral injustices being meted on our country and demand redress.
Hafla ya kuapisha Rais mteule Uhuru Kenyatta iliyotarajiwa tarehe 29 mwezi huu itabidi imeahirishwa hadi pale mahakama ya juu zaidi itakapoafikia uamuzi wa kesi ambayo inawasilishwa na muungano wa upinzani NASA. Kwa sasa vigogo wa muungano huo wanatoa wito kwa wafuasi wao kuweza kufanya maandamano ya amani. Jeff Kirui,